Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku matukufu kabisa ya Ashara Dhulhijja, masiku 10 matukufu ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tukiwa tunaelekea katika siku bora kabisa katika masiku haya matukufu, nayo ni siku ya Arafa. Ni muhimu sana ndugu yangu Muislam ukaelewa umuhimu wa siku hii. Baadhi ya wanachuoni wanasema siku ya Arafa katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja yanafanana na usiku wa Lailatul Qadr kwa fadhila ambazo zinapatikana ndani yake. La mwanzo ambalo natakiwa ulifanye ndugu yangu Muislam katika siku ya Arafa, pale ambapo mahujaji wanakuwa hapo katika viwanja vya Arafa, wewe huku ni kuwaunga mkono kwa kufunga funga ya sunna ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, funga hiyo utakapoifunga itakufanya usamehewe madhambi ya mwaka mmoja uliotangulia na madhambi ya mwaka mmoja unaokuja. Lakini jambo la pili ni kuleta dhikri kwa wingi na dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inatokana vile vile na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema khairu dua dua yaum Arafa, bora ya dua ni ile dua iliyokuwa imeombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, na kitu ambacho tulikisema mimi, kitu bora ambacho nilikitamka mimi na manabii waliotangulia kabla yangu mimi, ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo la kwanza ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua. Kila mwenye matatizo, matatizo ya kazini, matatizo ya familia, matatizo ya kupata mke, matatizo ya kupata mume, matatizo ya kupata watoto, matatizo ya riziki, almuhim kila aina ya matatizo, siku ya Arafa ndio siku ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea siku ile dua kwa wingi na anatatua kero na matatizo ya waja wake kwa wingi na anaachia Waislamu wengi kutokana na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ni siku Muislamu unatakiwa ujipinde katika kuomba dua. Lakini la pili, kuleta adhkar kwa wingi, adhkar za kila aina, adhkari za kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo siku yenyewe, ni siku bora ndugu yangu Muislamu, isikupite. Nayo ni siku ambayo mahujaji wanakuwa hapo katika viwanja vya Arafa, na wewe huku unaunga mkono kwa kufunga, kuomba dua na kuleta adhkar. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.